Leo ni siku ya Ijumaa ya Julai 18 mwaka 2017 na kukaribisha sana kwenye kipindi cha MCL Magazetini, na jukumu langu mimi ni kukuunganisha na waandishi waliopo katika chumba cha habari wakujuze nini kilichomo kwenye magazeti yetu ya leo. Na moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi na tuungane na msanifu kurasa wa gazeti hilo Lilian Timbuka.
Kwenye gazeti la Mwananchi kwa siku hii ya leo tuna stori kubwa moja ambayo inazungumzia kuhusiana na suala la kampuni ya simu ya Manji ambayo jana Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imeifuta. Sasa ni kwa nini imeifuta? Ukipata gazeti la Mwananchi na ukasoma utajua tatizo liko wapi. Lakini pia tuna habari ambayo inamzungumzia Lema. Lema amemwomba Rais Magufuli naye ajaribu kuiga mfano wa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ambaye ameruhusu maandamano ya kumpinga. Kwa hiyo Lema anasema Magufuli aige mfano huo. Kwa nini kasema hivyo? Kama nakala yako ya gazeti la Mwananchi utasoma kwa undani zaidi ili uweze kujua nini kinachoendelea. Lakini pia tuna habari nyingine ambayo inawazungumzia watoto wa ile shule ambayo walipata ajali ya Lucky Vincent. Wanawasili leo, lakini licha ya kuwasili kuna gharama kadhaa ambazo zimetumika walipokuwa kwenye matibabu yao. Ni gharama kiasi gani? Mwananchi limechambua kwa kina habari hiyo. Tukirudi upande wa michezo, maandalizi ya ligi kuu yanaendelea. Timu za Yanga na Simba zinaendelea kujifua na zimecheza mechi kadhaa za kirafiki. Mechi hizo zimezaa matunda gani? Basi ukipata nakala yako ya Mwananchi utasoma na kujua kwa undani. Lakini pia Mwananchi lina makala mbalimbali za uchumi, kisiasa, afya, kijamii. Kwa hiyo usikose nakala yako kwa siku hii ya leo. Pita kwenye vibanda vya matangazo ya magazeti, nunua nakala yako uweze kusoma mambo mengi ambayo yamejiri kwa siku hii ya leo.
Naam, nimeachana na Lilian Timbuka kwa sasa na bila shaka nikupeleke kwake Louis Columbia, mwandishi mwandamizi wa gazeti la Citizen, naye anakufahamisha kile ambacho unastahili kukipata kwenye toleo lako la leo.
Gazeti la The Citizen linakuja na habari motomoto kama ilivyo kawaida yake, ambapo leo moja ya habari kubwa ni kuhusu ofisi ya mkemia mkuu wa serikali imeainisha mikakati mbalimbali ambayo inakwenda kuichukua kuhakikisha kwamba inadhibiti uingizaji wa kemikali hapa nchini. Mikakati ya namna gani inakwenda kuainishwa au iliyoainishwa na ofisi hiyo ya mkemia mkuu wa serikali? Marufuku zipi ambazo zimetolewa, watu wa namna gani ambao watakuwa wanaruhusiwa sasa kuingiza kemikali hapa nchini? Basi kwa undani kabisa habari hii imeandikwa na gazeti la The Citizen leo. Pia kuna habari kuhusu kiwanda cha saruji mkoani Tanga ambacho kimesitisha uzalishaji au kimefungwa baada ya kudaiwa pesa nyingi za umeme na shirika la umeme Tanzania TANESCO, na hivyo kuamua kufunga na kusimamisha uzalishaji. Basi habari hii kwa undani na uchambuzi wa kina kabisa unafanywa leo na gazeti la The Citizen. Lakini pia The Citizen kwenye kurasa za michezo na burudani leo kuna taarifa kuhusu mwanariadha Alphonce Simbu ambaye aliitoa kimasomaso Tanzania kwa kushinda medali huko nchini Uingereza. Jana mwanariadha huyu alizawadiwa na mwajiri wake Jeshi la Kujenga Taifa JKT. Ni zawadi gani ambazo amepata na mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na mwanariadha huyu pamoja na wanariadha wengine wa Tanzania. Habari hii inaandikwa kwenye kurasa za michezo na burudani siku ya leo. Pia kuna taarifa nyingine kuhusu wachezaji watatu wa timu ya soka ya Tanzania chini ya miaka 17 Serengeti Boys, ambao hawa wameitwa kwenye klabu ya Etoile du Sahel kwa ajili ya kufanya majaribio ya kucheza soka la kulipwa. Habari hii pia kwa undani kabisa inaandikwa na gazeti la The Citizen leo. Ziko habari nyingine nyingi, lakini kubwa zaidi ni kupata nakala yako na kupitia mitandao ya kijamii ya gazeti la The Citizen.
Baada ya kumpata Louis Columbia, tunahitimisha kipindi hiki cha MCL Magazetini kwa kufahamishwa kile kilichomo kwenye gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi linaloongoza Tanzania kwa habari za michezo.
Na mimi ninachokifanya ni kukupeleka kwake moja kwa moja Saidi Pendeza, mhariri wa habari za kimataifa wa gazeti hili.
Ya, nashukuru. Katika gazeti la Mwanaspoti hii leo kubwa, Donald Ngoma aipasua kichwa Simba. Je, ni kwa sababu gani? Basi pata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana na habari. Habari nyingine kubwa tuliokuwa nayo katika gazeti letu hii leo ni kuhusiana na kocha wa Simba Omogi ametambia kitu kuhusu kikosi chake. Je, amesema kitu gani? Basi ukipata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana nayo habari. Pia rais mpya wa TFF amezungumza kitu. Je, ni kitu gani ambacho amekizungumza? Basi ukipata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana nayo habari. Katika upande wa habari za kimataifa, Sergio Ramos amezuia usajili wa Eden Hazard. Ni kwa sababu gani? Basi ukipata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana nayo habari. Habari nyingine, Antonio Conte anapambana na hali yake huko Chelsea. Je, kuna nini kimetokea? Basi pata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana nayo habari. Kingineko, Pogba amefunguka kitu kuhusiana na usajili mpya na mabadiliko yaliyotokea katika kikosi cha Manchester United. Je, ukipata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana na kila kitu Pogba ambacho amekisema na mabadiliko hayo yaliyotokea katika kikosi hicho cha Manchester United. Habari hizo na nyinginezo nyingi za tetesi za usajili za wachezaji wa majuu. Je, nani na nani anaenda kwenye timu gani? Basi pata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana na hizo habari. Nashukuru, asante sana.
Na ndio tamati ya kipindi hiki cha MCL Magazetini leo siku ya Ijumaa ya Agosti 18 mwaka 2017. Nikusihi ujipatie nakala yako ya gazeti la Mwananchi, Mwanaspoti na gazeti la Thecitizen, na pia usisahau kutembelea mitandao ya kijamii ya magazeti hayo na tovuti zake ambazo zitaendelea kukufahamisha habari mbalimbali zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Mimi ni Fredrick Nwaka, asante na nikutakie weekend njema.